Msisumbuke ama nasema msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kuomba, kwa kusali na kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia hapo haizungumzi aina moja ya maombi.
Shika kichwa kutoka
So hii ina maana kwamba tuko na aina nyingi za maombi. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, wakamwambia, Rabi, utufundishe njia ya kuomba jinsi Yohana Mbatizaji
hivi nakaja
Ukiweka hivi ukiweka kwa hiyo kitu haikuwagi sana.
alipofundisha wanafunzi wake.
kieka hivi
Haleluya. So ina maana kwamba John the Baptist alikuwa anafundisha wanafunzi
Ukisimamisha hivi.
kutoka kama kwa.
wake kuomba. So wanafika kwa Yesu, anaambia Yesu, hata sisi pia tufundishe njia ya kuomba. So Yesu anawaambia kwamba njia ambayo inawapasa kuomba ni kitu ya kwanza, wamtambue Mungu wa mbinguni kama baba yao. So wanapoomba wanasema kwamba Mungu wetu wa mbinguni, our Father who art in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, hata kwa kuomba kwao kwa hiyo aina ya maombi, bado Yesu anarudi kuwafundisha kwamba hiyo peke yake haitoshi. So mara nyingi watu wanaomba kulingana na hali ambayo wanapitia kwa sababu ya mahitaji ya moyo wao. Hiyo ni sawa, lakini kuna aina ya maombi ambaye unakosa kufanya. Amen. Nilisema kelele takatifu ya kufungua mbingu inategemea jinsi unavyoshirikiana na Mungu na yale mambo ambayo unayafanya. Nilisema kelele takatifu ya kwanza ya kufanya mbingu ya mtu ifunguliwe, holy disturbance, ambayo itafanya mbingu ya mtu ifunguliwe. Mababu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukiwasoma maisha yao, walikuwa wanajua njia ya kufungua mbingu yao, hasa wakati wa kuomba.
Nakuuliza kama naweza shika tu mali yako, mi niko karibu.
Na ndio maana ni vyema wakati mtu anafanya maombi ujue kwamba kuna wakati unafaa kumwabudu, kuna wakati unafaa kusifu, kuna wakati unafaa kushukuru. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Na hata katika haya sala kuna ibada ambayo inakubalika tu kwa matoleo peke yake. Kuna zingine unaweza fast ukose kupata, kuna zingine unaweza abudu ukose kupokea. Inahitaji tu utoe sacrifice ama utoe something kwa madhabahu, ndio hiyo kitu unahitaji yatendeke. Hello? So sikia, kwa sababu tuko na aina ya kumwabudu Mungu, kuna aina ya kumsifu. Nilifundisha kwa church one day, na zile kesha nimezunguka hapa Dandora nikipreach. Nimekuwa nikifundisha watu, nikiambia watu hivi, sikizeni, si lazima watu waabudu Mungu kwa nyimbo. Unaweza abudu Mungu kwa maneno inayotoka kwa kinywa chako. You can worship God through speaking. Hallelujah. You can praise God through speaking. Si lazima iwekwe wimbo ati Bwana Yesu niongoze meli. Meli yako itazama kwa sababu haujui njia ya kufanya nini, ya kufungua mbingu. Halo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, sikia. Biblia inasema wao kuenda kwa Yesu awafundishe kuomba. Yesu akawafundisha njia moja ya maombi. Lakini hiyo wakati Yesu alikuwa anawafundisha njia ya maombi, hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. So walikuwa wanaomba maombi ya kufundishwa. Na ndio maana tukirudi kwa Ephesians sasa inatufundisha wakati tunaomba sasa tusali katika
Roho.
roho, sivyo? Sikia, baada ya Yesu kupaa na kuenda, aliwaambia nitawatumia ahadi, which is the Holy Ghost. Yeyote anakata mambo ya maombi ambayo imehusisha Roho Mtakatifu, huyo mtu anadanganya. Amen. Haya, nipungie mkono namna hii. Haya, sikia, hiyo si topic yangu, na lay tu foundation kwa haraka haraka. Nimesema kama 20 minutes, I'm here. Now already nishatumia 5 minutes. Haya, sasa sikia. Wakati anawafunza anawaambia wakisali wasali katika roho na sio katika maombi moja. Yesu alielewa kwamba kuna wakati mtu huombea maisha yake apate kazi. Kuna wakati mtu huombea maisha yake apone. Kuna wakati mtu huombea familia yake iokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuza wewe jamaa, kama wewe ni watchman utalala kwa hii ibada. Wacha kuangalia nyuma, ni wewe. Ndio sikia, hebu kila mmoja fanya hivi. Ndio sikia. Yesu alijua kuna aina ya maombi ambayo watu wengi wanaogopa kufanya. Na hiyo maombi ambayo watu wanaogopa kufanya ndio inafanya shetani anakamata maisha yao. Kuomba wanaomba, lakini shetani amewawekea mtego.
Kuna mahali hauwezi fika. Unaomba kama mwenye amemeza mota, you don't have a job. What is wrong? Kuna jamaa mmoja alikuja hapa kwa church akaniambia, "Pastor, nimetafuta kazi mwaka 2 sina kazi. Mpaka kutafuta kazi imenigeukia kuwa kazi. Something is wrong." Hello. Unaomba Mungu akupatie marriage, lakini unaona yet you are receiving the marriage but it's not working. Something is wrong. Kuna aina ya maombi ambayo hujafanya ya kushinda. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mwenzako hivyo mwambie sikia hiyo.
Sikia hiyo.
So sikia. Yesu anawaambia kwamba na mkisali muombe katika roho. Hata kama kitabu cha 2 Corinthians chapter 10 ukianza kusoma hapo kukielekea hapo tu inasema na kwa hata kama tunaenda katika hali ya mwili, vita zetu haziko katika nyama wala damu. So maombi ambaye mtu anayafanya ambaye inahusisha mwili haina roho ndani yake ni maombi ambaye haiwezi fanya mbingu ya mtu ifunguliwe. Nilifundisha kwa Isaya na nikasema mbingu ya mtu inaweza jifunga ama mbingu ya mtu inaweza fungwa. Mbingu ya mtu inaweza jifunga hasa wakati wa Danieli. Kama unasoma kitabu cha Daniel, Bible inasema he fasted for 21 days and what happened? His heavens was closed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, ina maana kwamba kama bibi ya Danieli alifungwa na ufalme wa Uajemi, Princess of Persia, au ma princess hawajawahi isha, they are still existing, bado wako, na ndio maana unapewa level ya kufika in life. Shetani anajua kukupatia pesa na anakupimia kiwango. That is why hujakuwa millionaire. Si pastor anaongea kweli?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aviator umecheza mara ngapi? Sijawahi win. Kwa sababu the devil ameweka somebody to a limit. Kufika utafika mpaka uombe mpaka una vibrate, lakini after that anajua kuna kitu hukufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sikia, mbingu ya mtu inaweza jifunga wakati mtu amejiunganisha na mambo mabaya. This side you are to God and this side you are to evil. Mtu kama huyo unapatia shetani access ya ku raise an evil altar, an evil foundation kwa maisha yako. Kuna watu hapa, immediately you get money, sickness inaingia kwa nyumba. Immediately you get a job, ndio kuna shida inatokea. Haleluya! Saa zile umepata kazi, ndio vita inaanza kwa ndoa. Saa zile hakuna kazi na mnakaa kwa amani. The devil is a liar. Ambia mwenzako the devil is a liar. Bwana Yesu asifiwe. So sikia, Yesu alikuwa anaelewa the challenges Christians will be facing. Anatuambia kwamba tuombe, tusali katika roho, ndio tusifike to a point ambaye bado tunabaki kuwa Christians, tunafika to a level ya kuwa saints. Hiyo ijaingia kwa Mungu. A saint ni mtu ambaye hata kama mambo imetendeka vibaya haogopi, anajua nitapenya. Hata kama Ruto ameharibu nchi, mimi najua yangu hajaharibu. Huyo ni a saint. Lakini si wewe ndio hapa unalia. Si we are crying. Bwana Yesu asifiwe. Si hata pesa uliwacha kuweka bank kwa sababu tax itakatwa. Si we are speaking the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa moja jana aliniambia kwamba KRA inamdai 90,000. Hiyo ni tax. 90. Wewe ukipewa 90,000 utafanya nayo nini? Si utahama Dandora kwanza. Hata ukiniona sitakuwa unajificha kwa sababu kutu na 90 peke yake. Kwa this man, kuna jamaa moja aliwin 200 million wakati SportPesa ilianzia. Alisema siku moja kwa TV ati mapasta sijui kama 10 wanamtafuta ende kwa kanisa yao. Mimi hata ukiwin 1 million sitakutafuta, enda na pesa yako ukitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sikia. So in this life kuna levels ambazo tumewekwa. Na hii level ni barrier kali, ni kizuizi kali, like for now. Hapo ukiangalia mnaona kuna wall. Are we capable to jump over this wall? Are we capable to go over this wall? Is either tutafute kitu tuiangushe so that we can cross over. Si ndio?
Yes.
So shetani pia anajua a level ya kuweka barrier kwa maisha ya mtu. Hizi vitu ambazo unataka, pastor unataka 1000, hiyo utapata. 5000, hiyo utapata. 2000, nani ameshika 1 million so far in this house? Just be honest.
My church is always honest. Nani ameshika 1 million? Haki ya Mungu 2025. Mungu 5 years isiishi kama Mungu hajashika hii milioni.
Amen.
Oh, where is my prayer for support? Nani ameshika milioni so far? Aya, 900,000, 900, 200, 300, 400, 100. Oh. So I'm dealing with a church ambaye lazima financial breakthrough ipatikane. So Satan is capable, the devil is capable to raise his altar to your life when you are not standing firm and praying in the spirit. Hello. Uko na technical appearance in the house of God. Shetani nani anasindikishanga watu wale watu wanaendanga kwa church. In many cases tunafanyanga deliverance. Kwani huyo shetani alitoka wapi? Si alienda tuna huyo mtu kanisani. So the devil is capable even to come to the church. His presence can be in our midst. Lakini kuna aina ya maombi tukianza kuomba, apende akatai, anatoka anaenda. So kuna ile maombi ambayo hujafanya na ndio maana bado shetani anakupima. How many of you here umewahi ota kwamba unaota unahesabu pesa? Unahesabu pesa. See, just be honest. Pastor, I'm preaching to a honest church. Nani amewahi ota anahesabu pesa? A honest church. Yes, may God bless you for speaking the truth. Na usilazimishwe na ukweli, si ni wewe uliota, kwani ni mimi? So sikia, unaota pesa but in reality you don't have money. Hello? Shetani anakuonyesha vile unafaa kuwa na pesa, lakini yeye ndiye amezishika. So he's showing you during the night pesa yako. Nani anataka manoti? Manoti. Oh. Na in reality you have the notes with you. Hauna hizo manoti. Bwana Yesu asifiwe. So kuna aina ya prayer ambayo tukiyafanya na tunaifanya katika roho. Sikia, saa zile watu wana mix their faith. Uko Neema Church na kesho uko kwa mahali pale wanaitanga watu wa mapepo za utambuzi, umeenda uangaliwe. Na sasa mahali umeenda, level of your faith to Christ is reduced. Now faith yako inaanza kwenda kwa hao watu wengine. Biblia inasema kwa kitabu cha James chapter 1 verse 6 hapo chini inasema, na mtu kama huyo asidhanie kwamba atapata kitu. So whoever mixes the faith asifikirie kwamba atajapata kitu. Plan yako A iwe ni Mungu, B iwe ni Mungu, die with God. Halo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sikia, watu wanakufa mysterious death within the family kwa sababu an evil altar has been raised against them. So leo nilikuwa na moyo speaking to people here today. You've been praying, you've been coming to church, lakini vitu vibaya vinakutendekea. Hebu acha tuongee ukweli, ni 100%. Nani ametendewa vitu vizuri zote 100%? Just be honest. 100%. No. 40% umetendewa vizuri. 40%, 50%. Vitu zote unatendewa ni 30%. Ongea ukweli. Si ndio? How many times have you cried mpaka machozi naungana na makamasi na zote unameza na nothing is changing in life? Kuomba unaomba vizuri katika roho, lakini kuna level haufikagi. Kuna kiwango haufiki. Have you ever commanded God to bring men of capacity to your life? Have you ever commanded God to bring men of influence to your life? Have you ever commanded God to bring grace of speed in your life? Bwana Yesu asifiwe. So wakati kitu imetendeka ndio unatafuta Mungu. When things are good, saa zile uko na kapesa unaweza enda kwa bucha, unakosana na mtu wa bucha kwa sababu amekuongea mfupa. Hiyo kuji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nikiwa na pesa, nikienda kununua nyama namuuliza, na sasa hiyo mfuko naekea nani? Mimi si do. Lakini siku ile sina pesa. Hiyo mfupa siongeze kidogo kwa sababu itatengeneza supu. What is our life? Bwana Yesu asifiwe. Alafu the devil came na kakuja na manipulation akafanya watu wakajua kwamba siku hizi hata nyama ya 100 inakuaga. Nyama ya 100 si nyama quarter. Mam, zamani tulikuwa tunaendaga bucha tunanunua quarter, ilikuwa inaanzia quarter. Nowadays hata ya 50 iko. Nyama ya umbwa imekatwa tu hivi, wewe wekewa ya 50 unanga mbele. Kwa sababu nyama ni nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mtura waseme amen. So ubarikiwe sana.
Amen.
So sikia, hiyo si topic yangu kwa saa hii. So sikia, when all the evil altars is raised to the life of somebody, wewe unafikiria Kwa mafikirio yako unaomba vizuri sana, yet you are not doing it better. Kwa sababu you are not inspired by the Holy Ghost. You are inspired by your emotions. Mtu anaweza omba na lead na emotions zake, lakini kuna ile maombi ambayo unakuwa inspired by the Holy Spirit. Yes, saa ingine maybe you are not crying but you are commanding. Job chapter 2 verse 28, I shall decree a thing and it shall be established. So unatembea ukisema kwa jina la Yesu, mimi maisha yangu lazima iwe, wewe ndio unatengeneza vile unataka ikue. Lakini unangoja mambo yaharibike, unaanza kuomba maombi ya kulia. Na kitaboko nayo kubwa hivi. Alia inaendelea tu maisha yako ikibakia vile. Kwani wewe ni Yesu? Yesu ndio wa jana, leo na hata milele. Patia mtu akamwambia lazima maisha yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. So tumekuwa tukifanya vizuri in terms of prayers. Lakini mahali tunakosea ni mahali ambaye hatuna ufahamu kwamba we can pray but the devil is striking back. Saa zile unaomba, sikia, hebu nipungie mkono hivi, time yangu imeisha, si ni ukweli? So sikia, saa zile ule jamaa wa mbio was running, there was a man running behind him, na wote walikuwa na one goal, kufikia medal. They wanted a gold medal. So this means that when you are running, the devil also is running behind you. Badala ufike kwa kamba na ile speed ambayo alafu wewe unaanza kupunguza, the devil will overtake you. Now you complain, what is happening? Unaenda kwa ofisi mahali watu wanatafutiwa kazi. Yes, unapewa mpaka mtihani ufanye na unapita. But unaambiwa kwamba we shall call you later. Kwa sababu the devil ndiye alitangulia akafanya hiyo mtihani yenye ulikuwa unafaa kufanya. Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. So your marriages of today is not working kwa sababu an evil altar has been raised. Na sikia, kuna priests ambaye wanaitwa kuhani that are operating in evil altars. Na hao ndio wale watu ambaye si kila mtu hapa anakuwa mahali umetoka. Maamuzi watu wa kwenye hawajawahi kukuuliza story ya watoto wako wanaendeleaje. Si wanakuulizaga? Si pasta hata wewe ukienda ushago na kuulizana na Nairobi inaendeleaje. So they know very well wherever you are. Wanajua mahali uko. Bwana Yesu asifiwe. Can I ask a question? Within your family, nani hapa familia yenu kuna mtu unajua kwa familia yenu? Yaani kwa family, your blood, mwenye anafanya kazi ambaye analipwa 80,000 per month. Just be honest. 80 in a month. Just be honest. 80 in a month. Just be honest. Kwa familia yenu, your blood. Nasema huyu ni ndugu yangu ama dada yangu is being paid 80,000 in a month. 80. Mtu wangapi? Watu watatu are being paid 80. Na ndio maana umesimama. Barikiwe sana. 70. 70. 70 in a month. Kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi ya UN. Shetani mbaya. Alikuwa anafanya kazi ya UN ya kufagia. He was being paid 70,000. Then shetani akaenda akamzungumzia through a friend. Akamwambia kuna a job somewhere of 100,000 shillings. Akawacha ya 70 hata bila kuandika barua yeye ni mgonjwa ama without even apology. Akapotea for 3 days kwenda kutafuta kazi ya 100,000. This man kwenda pale akapata kwamba hata hakukuwa hata nafasi ilikuwa, hata kukuwa na kazi ilikuwa inahitajika hapo. 3 days naye amekuwa nje akitafuta hiyo kazi. When he went back to that job, do you know what happened? Aliambiwa kwamba hukusema wherever you are, you never made a phone call, hakuna barua, hakuna mtu yote ulitumwa. Nafasi yake ishachukuliwa na mtu. As we are speaking today, huyo jamaa anafanya kazi hoteli. Kazi ya 70,000 just went. Kwa sababu there are evil priests that are raising evil altars against us. Hizo madhabahu mbaya, msingi mbaya. They are monitoring our lives. Kiwango kwamba kuna mahali huwezi fika. Umewekewa kiwango kwamba if you kama unaweza barikiwa uzae mtoto msichana anakufa ama kijana anakufa. Something is wrong. Wewe mzazi, watoto wako hawakusikii, hata wagonge na nyundo hawakusikii. Something is wrong. There is an evil altar. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Wewe maisha ambayo unaweza ishi ni ile maisha ya kung'ang'ana na mpaka unasema mimi ni maskini na nimezoea. Sikia. Do you know laziness can be too much slowly that poverty takes off?
Unajua laziness inaweza enda safari ya polepole mpaka umaskini inaishinda. Na umaskini unajua ikishaishinda inamaanisha wewe sasa unakuwa maskini, si tu maskini, unaitwa maskini ohe. Kanisa maliza maskini.
Hohehahe.
Hata nguo huwezi nunua.
Umebaki maskini maskini.
Hata nguo huwezi nunua. Ile ulikula nayo Christmas ilikuwa ya chama. Hiyo ndio unasumbua nayo watu bado.
Hohe wanakujua. Ubaki maskini.
Bwana Yesu asifiwe. Extreme poverty. So we want to do a right prayers now. Nimalize hapo. Hawa watu ambao wanafanya maisha yetu, we are praying. Hiyo tutaendelea zaidi mpaka tumalize hii fasting. Kwa sababu kuna wakati pia tunahitaji kufanya maombi zile za vita, especially this January. If we don't battle, tutashindwa February. By the way, can I tell you, February is always the toughest month if you don't know. January bado watu wanakuanga na pesa. February kila mtu anasemanga hakuna kitu, hakuna kitu. Na in fact February has got siku mangapi? Machache sana.
Yaani inakuwa hectic.
Bwana Yesu asifiwe. So if we can overcome the challenges of January by fighting the evil altars, by fighting the evil foundations, by fighting the evil priests, evil priests. Jana nilikuwa tunafanya hapa, juzi tulikuwa tunafanya hapa nini? Study kidogo. And we found that kuna watu ambaye kwa hii maisha ambaye wanajiita palm readers. Do you know the palm readers? Weka mkono yako hivi wewe. Palm readers. Onyesha jirani yako. Onyesha jirani yako. Si hivyo ndio watu walikuwa wanaangalia na kuambia nikiona mkono yako utazaa kijana, utazaa msichana.
Ati if you have this, ukako na hizo line mbili utapass two marriages.
Si nyinyi mnajua hizi vitu. Si ndio mama? Somebody can predict through your hand. Hebu angalia yake atazaa nini? Na usimwambie kuna watoto aina gani.
Tutaza kijana.
Then I predict wrongly.
1, 2, 3.
Hallelujah. Mapalm readers hao wanaitwa evil priests. Walikuwa na predict maisha yako ya kesho, yet it is wrong. Mtu anapredictiwa atazaa na anabaki tasa.
Aje.
Bwana Yesu asifiwe. Ai. So sikia, those are the evil priests ambayo wanatumika. Wewe unaenda kuwasalimia hivi. Na najua hii mkono yako hii mkono yako ndio. Sasa wewe niliambia mkono yako inafuranga ya right ama ya left? Ya right. Ilianza kufura when? What happened? Eh? Mimi ingekuwa ni uwezo wangu. By the way church, mimi ingekuwa ni uwezo wangu. Ningekuwa na ruhusu watu wangu kwa church wao wakisalimia watu. Aki. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu these men are very very evil. These men are very very evil. Wewe ukitaka kusaidia mtu unamsaidianga na mguu ama na mkono. So if he is a witch, he is capable to roga you. Si ndio? Kwa sababu umempatia na mkono. Wangapi unakuwa kuna shida ya mkono ya right? Sometimes here, sometimes here, sometimes here. Hata wewe, wewe, wangapi kuna shida za mkono za right? Kwani nyinyi watu msikii? Right mkono iko na shida. 1 2 3 4 15 people pastor wako na shida za mkono za right. Na waendangi ushago kulima. Yet they have problems with their hands. Bwana Yesu asifiwe. So these are men ambaye they are capable, wako na uwezo wa kukuroga kupitia kwa kitu ambayo unawapatia through your hands. Then wanakuambia kwamba ubarikiwe, ubarikiwe. Yet they are doing something evil in your life. Kuna watu wanaitwa fortune tellers. Do you know the fortune tellers? They are predicting your tomorrow. Ai, fortune tellers, yale watu ambao wanasema your tomorrow must be great, lakini saa zile umelala walali, wanakosa usingizi kwa sababu maneno walisema. Wana make sure wameibadilisha usiku. Proverbs chapter 4 verse 16. Among my people are found wicked men. They lay trap to catch men. Mtu anakosa usingizi, bora tu aroge mtu. Is when anapata peace. Ukiona familia watu wanaanza kulewalewa ovyo ovyo, unahitaji kuingia katika ulimwengu wa rohoni na kubattle with the spirit, with faith, ndio overcome. Hello? Ukiona wasichana wa kwenyu waolewi, sikia, hata village, within a village unaweza pata wasichana wengi waliolewa na wakaacha mabwana wamerudi kwao. Sasa wewe unaweza furahi ukiwachagua. Juzi kuna dada moja hapo Mombasa alinipigia simu. Akanipimia story yake because namjua. Nikamwambia we ona your sister.
Ona your sister. Sasa wewe tena unataka kufanya mambo kama haya. What is wrong with you? You are the last born. Wewe Mungu amekuzaa kuwa last born. You are capable to see what is happening. Tena wewe pia unaingia kwa hiyo trap. No, no, no. Nikamwambia this is not normal. We must pray for it. Bwana Yesu asifiwe. Many ladies are becoming single kwa sababu wanasema marriage imekataa. Si ati marriage imekataa. Haujapambana na hizi evil what? Evil priests that are raising standards against your life. So nilisema kwamba hao watu ambaye wanaitwa fortune tellers, they are capable to predict your tomorrow. Kuna watu wanaitwa astrologers. Do you know the astrology ni mtu wa kuread. Astrology ni mtu ambaye anajua kusoma weather. Si ndio? Si nyinyi mmesoma jamii? Wale ambao wanajua kusoma weather. So inamaanisha kwamba hawa ni watu ambaye wako na uwezo wa kusoma heavenly bodies. Na hao ndio wale watu ambaye kwa sababu wanatumika katika ulimwengu wa roho. Ndugu mmoja alituambia hapa walikuwa wanatega watu na radi. They are capable wa kutega na jua. Yes, you are struggling in town. By the way, Nairobi inasemekana Nairobi is the richest county in Kenya. As we are speaking now, kuna mtu hapa hana pesa ya kwenda kukula. Sinaongea ukweli. Hapa saa hii kuna mtu ana supper. Kama una supper, just raise up your hand. I want to see you. Hauna supper. Na yetu uko kwa service, ubarikiwe sana. Nani tena? Huwa huna supper na uko Nairobi. Uko Nairobi. Saa hii ukipigiwa simu utawaambia vile unateseka kama wao. Bwana Yesu asifiwe. So that is the nature of life. So if you want to walk, we want to walk. Kitu ya kwanza, lazima tujue kwamba kuna watu ambao in this life wanajua kutega watu na jua, punguza kidogo. Kuna watu wanajua kutega maisha ya watu na vitu vibaya. Radi hajawahi piga mtu kwenu? Hujawahi sikia mtu nyumba inachomeka bila moto imetoka somewhere? Mnasikia vitu kama hizo? Hamjawahi sikia mtu alikuwa anatembea na all of a sudden nyoka kubwa imemtokea kwa barabara mpaka badala kimbia anaanguka? Si mnasikiaga vitu kama hizo? So these are the evil, evil altars and evil spirits ambazo saa zile zinatokea kwa maisha yetu, zinaweka barrier, zinazuia maendeleo ya maisha yetu. As we were growing, tukiwa shule, mwalimu alikuwa anauliza, "What would you like to be when you grow up?" Pilots wako hapa, walikuwa wanasema pilot. Siku hizi ni macar wash men, si ndio? Hello? Walikuwa wanasema, "When I grow up, I would like to be
Doctor.
to be
A doctor.
Huh?
Doctor.
A journalist.
A doctor.
Sasa iwe ni hustler.
Imagine. Imagine daktari.
Bwana Yesu asifiwe. Then tunaingia kwa ile kiwango ya mwisho ambayo watu wanajitanga Freemason. Have you ever heard about Freemason? These are the agents of the devil that are operating against us. Wanasema kwamba wao ni mabrotherhood, wanasaidia watu kuendelea, lakini nyuma yake they have their rules and regulations. Freemason is a group that is a secret, very secret group. And kupata as you are sitting in the church hivi, unapata wamekaa kwa church hivi, is not easy. Very secret group, lakini ni watu ambao wanajua kusaidiana from the sacrifices you are giving. Hello. So sikia, if it is something secret, inamaanisha kwamba watahitaji kitu secret. Wacha niseme hii nikimaliza. Wangapi wanasikizanga Radio Jambo? Radio Jambo. Akina fulani kesa wako wapi Radio Jambo? There was a certain lady alipiga simu Radio Jambo pale. And she was saying, by the way, Freemasons is not for ladies. Freemason is for men only. Kwa sababu ilitoka British. Watu wa Britain ndio walianza. So wanasema kwamba like now 10 million men are in Freemason. Kwa hiyo ulimwengu wa giza. Wanasema wanasaidia watu, lakini within your family unapoteza watu. Sikia, nikipoteza watu wangu wote, sasa ni mimi nimebaki. Watakujia nani mwisho? Si mimi. So this lady alikuwa anasema, yes, she joined Illuminati. This lady was a rich, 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 rich. Alitoa baba yake na mama yake kwa maskini, akawanunulia nyumba Lavington. This lady alinunua nyumba yake Karen, akanunulia wazazi wake nyumba Lavington. So it came to a point ambaye these people wanted a sacrifice. Akaambiwa kwa sababu tushakufanyia vizuri, now you are rich, wazazi wako wanajiweza, Sasa tunahitaji a sacrifice that is bigger than you. This sacrifice that is bigger than you is your father. Mimi nawaambia ilikuwa Radio Jambo. Ni vile sidabingi hizo vitu ningedabu niwaletee kwa hii chai. Tuweke hapo msikie. Hallelujah. So this lady anasema she was given a 5 years ultimatum ya kuishi vizuri, ya enjoy. After 5 years atoe sacrifice kubwa mzuri, then aishi tena another 5 years. So alikuwa amebakisha masiku machache na ashaambiwa kwamba atoe baba yake so that waendelee kuwa rich. Baba mwenye ulijengea nyumba ndio unamtoa kama sacrifice. Sasa nani ataishi kwa hiyo nyumba? Ya hakuna mwenye ataishi kwa hiyo nyumba. Mama ndiye atabaki. Then you become rich, then tena uambiwe sasa mama. So nyumba itabaki na nani?
Toboa kidogo.
Si nyumba itabaki na hakuna. So this lady alipiga simu kwa Radio Jambo akasema mimi nataka kutoboa siri. Siri ni kwamba watu wa Illuminati washa insist nitoe father. Na ninaongea hapa ili father yangu kama anasikia pia asikie. Nimekataa kumtoa. Nimepewa sasa wiki moja, nikikataa mimi ndio nitolewe, mimi ndio nikufe. Na ameambiwa kwamba tukishamalizana na wewe mali yetu yote tutachukua. Bwana Yesu asifiwe. So men are joining these groups wakifikiria kwamba they are safe, yet they are not safe. So akawa amepewa masiku za kuishi. Sikuwa na namba yake. Sasa ningempigia simu kwa fahamu kama bado anaishi. So sikia, kuna watu ambaye they are capable, hata kama uko Nairobi, they are capable to see you. Wanakuona. Hata saa hii wanakuona uko kanisani. They are capable to see you. Si wanaangalia tu hizo mamira zao naona nani? Hii kichwa kubwa ndio hii hapa hata imeshindwa kuendelea. Si ndio hii hata haiwezi olewa. Yao sasa iko na bwana. Hii bwana ukifanya hii bwana kuwa mjinga. Bwana akikuja kwa nyumba ana behave kama mjinga ya ukweli. Alafu unabeba bag yako ya ukweli.
Unaenda kwenyu.
Na unasema hii mlango iliniingiza ndio nitaenda naye, na unapita na unaenda. They are seeing you. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ameita fast break. Pastor si moja alituambia hapa tumeona mna fast for 40, hata sisi tumeingia fast. If the devil can speak to us, wanatuambia kwamba hata sisi tumeingia kwa fast. Maana yake ni nini? They want to manipulate our destiny. Hawataki tufike mahali tunataka kwenda. So they are capable. So sahi watu wana fast na wewe bado hujaanza kufast. Wewe kula kula tu na kula mpaka sumu za mapepo. Wewe endelea kukula wewe. So men are fasting. They are seeking God. During the season of fasting, lazima Mungu atufundishe njia ya vita. Psalms 144. Read it as we continue now. Psalms 144.
Mpaka
Psalms 144 verse 1. Psalms 144 verse Psalms ni Zaburi. Zaburi. Then we finish. Oh, my time is up. Nilisema ni mpaka 20 minutes na nafikiria nimeendelea for 25 minutes. So mniwie radhi kwa hizo dakika 5. Soma hapo alafu tusimame.
32 minutes.
Read it loud. Have you get found it? Yes. Eh? Psalms 144 verse 1. Yes.
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono
Ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anayefundisha mikono yangu.
vita.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So during the seasons of fasting, lazima Mungu atufundishe njia ya vita. Kwa sababu tusipojua, Mungu asipotufundisha njia ya vita, shetani atapita mbele. Kwenu ulitoka kuna altars, kwenu ulitoka kuna watu wabaya, kwenu ulitoka kuna watu ambaye hawakuwahi oa, hawakuwahi olewa. Waluya na Wajaluo wakikufa wanaitwa mgogo. Akikufa zikangwi ndani ya boma, anazikwa nje ya boma, anatupwa kama takataka.
Hey.
I speak the truth. Si ni ukweli, pastor?
Yes.
Mwanamke si akiolewa na ameninia kusema hiyo kitu vizuri. Akienda kuzikwa sana anawekwa nje ya boma.
Yeah.
Anakuwa anazikwa kama mtu hana manufaa kwa familia.
Migomba ya ndizi.
Bwana Yesu asifiwe. So lazima Mungu atufundishe njia ya vita. Wewe nani lazima mimi naambianga wasichana wangu wale ambaye wajaolewa hapa.
Bora nimekufa.
Mama yako hakukufundisha njia ya kuishi kwa ndoa.
Nishakufa.
Mimi nitakufundisha upende usipende. Na nakwambia ukweli, wachana na kichwa ngumu. To all ladies that is in this church, wachana na kichwa ngumu kwa sababu kichwa ngumu itakupeleka mahali. Hata usiposema amen, malaika wanajua nishakukanya mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ahimidiwe Bwana ambaye anatufundisha mikono yetu njia ya vita. Mungu anafundisha mikono yetu vita. Hebu endelea, anasema vidole zangu vita na mikono yangu njia ya kupigana. Ama haisemi hivyo?
Eh, nasema hivyo.
Vidole vyangu
Vidole zangu kupigana. Au haijaendelea hapo, haijaendelea.
Verse 2. Mhisani wangu.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tumalize kwa sababu ya masaa jumbe na niwaache na sitaki niwache. Nataka kitu ya kwanza Mungu afundishe njia ya vita so that tuambie the evil priest, wale makuhani wabaya that are monitoring our families and our lives in our generation. Haujui mambo yako ya kesho vile itakuwa. To the single moms and the youth that are in this church, hamjui vile kesho yenu itakuwa. I have my brother now ako karibu kufika 50 years but ameshindwa kuoa. Sasa huyo atawekwa kama single dad. Nyinyi watu si ndio mlisema hivyo? So sikia, something must be wrong.
Single.
Hello?
Single man.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza soma mpaka ufike kwa shule ambayo tunaita no school ahead.
Single grand.
Na unarudi kukaa na sisi hapo wenye tunaongea Kiswahili.
School ahead. Na shuleni hakuna shule ya kusomea mbele.
Unatafuta kazi mpaka kuomba imegeuka kazi.
Kuwa head bana.
Jina la Bwana libarikiwe. So mzazi, unaweza fundisha watoto wako kwa bidii. Zamani ushago tulikuwa tunapenda kwenda kwa bafu za nje. Wanawake wanaenda kuoga kwa hizo bafu, wanachukua suruali zao wanaweka hapo nje. Na hizo zilikuwa ni bafu za miti miti. Wewe hujazaliwa ushago, nyamaza. So unaona hapo ndani mahali watu wanaogea, ladies wanawacha masuruali.
Lakini anachukua nashtuka.
Kesho ukienda unapata hii popo imekuja imebeba suruali yako. Utatafuta suruali utajapata. Utatafuta mtu wa kuoa utawahi pata juu suruali iliendaga. Na hata ukiolewa ikifika usiku wa manane, hata una hisia ya mzee, suruali ilienda.
Ah. Kwani ukichukua suruali inaenda na hisia.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukichukua suruali inaenda na hisia.
Mimi nawaambia real life story. Kuna jamaa moja aliambia mama yangu kwamba yeye ako capable ya kuua.
Uvae hiyo.
Alituambia kuna chui na nyoka kwetu. Na amesema nyoka inalalia vitu zetu mpaka mapicha zetu mpaka manguo mpaka hizi nywele. Si mlikuwa mnanyolewa zamani ushago na wembe ama na makasi? Hizo nywele zilikuwa zinapelekwa wapi? Zilikuwa zinachomwa. Si kuna mahali zilikuwa zinazikwa ama zinatupwa kwa choo. So these men were capable to access. So huyu jamaa akasema kwamba these things zimewekwa mahali fulani. Then akasema anataka ng'ombe. Jamaa alipewa ng'ombe kubwa ya pesa mingi kwa sababu anakuja kutusaidia. Kusema ukweli, unaweza kuja kanisani na 50 bob na shida ikikupata unaenda kwa mganga na 10,000. Lakini kanisani umekuja na 50 bob.
Five change.
Tena mpaka hata unakuja mpaka unaambia pastor hakuna, naenda kulala njaa. Lakini sasa ukienda kwa nyumba ya mganga, heri hata upige simu kwa chama ukopeshewe. Si ukopange kwa chama pia uende nao kanisani. Kwani Mungu ni ndugu yako wewe? Bwana Yesu asifiwe. So my mother did as she was told for us to be helped. Huyo jamaa alikuja usiku kulala kwetu akasema ikifika usiku wa manane itakuwa day, a time of battle. Wakati saa 7 usiku ilifika ikielekea saa 8, alituamsha na sote tukaamka tukatoka nje. Na hiyo wakati kulikuwa na jua. This man akasema anataka kusummon chui na summon nyoka zote zikuje. Na akasema si anapigana naye peke yake, sisi wote itakuwa ni war. Bwana Yesu asifiwe. War yenye unataka naye kupiga, hujapewa hata panga kwa mkono. Sasa tumesimama tunajiangalia. Ni war aina gani hii tunataka kupiga? Then this man akaambia madhe mwenye alimuita tayari ashaenda na ng'ombe, akaambia madhe, na hii war ninaiona ni war ngumu sana. Lazima mtu mmoja apotee hapa. Na kusema ni yeye anaenda kupotea, ni sisi mmoja wetu. Ng'ombe imeenda tena mtoto pia apotee. Madhe alisema kama ni nyoka na kuua tuachane naye. Sasa nani mjinga na pesa imeenda na ng'ombe imeenda? Wacha ujinga wewe. Sukuma mtu mwambie wacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. So we want God to teach our hands how to walk. Ephesians chapter 6 verse 10. Can you read it? Then tumalize. Now he wants to teach us how to walk. Hata kama hujui kupigana vita kwa lugha ya Kiswahili, ni vizuri hata upigane vita kwa lugha ya mama. Kama unashindwa na Kiswahili, pigana na vita ya English, Kiingereza. Yes. Hatutakuwa tunaishi kwa vitu za kuenda na kurudi. At this sickness inaenda na kurudi. I was one time sick. Na hiyo ugonjwa ilinishika kama nikiwa mtoto mdogo. So I was proud kwa sababu mama yangu alikuwa ananiambia hata mimi ugonjwa ilikuwa inanisumbua. So I was proud. Tumbo ilikuwa inaniuma mpaka siwezi soma. I was being taken, admitted to the hospital every time, every season.
Hiyo tumbo ikianza kuniuma, ilikuwa inaniuma mpaka siwezi tembea straight. Nilikuwa na shida na what is happening? Yet I was still young. Nilikuwa mtoto mdogo sana bado. A class 4, nilikuwa class 4 hiyo wakati. Nilikuwa na shida hospitali. Mimi nawaambia ukweli, nilikuja kupona Nairobi baada ya kuokoka. Nikakuja kugundua kumbe kuna vitu zingine lazima upigane nayo vita ndio uokoke. Kuna vitu lazima upigane nazo ndio uokoke. Nasema mimi kusema ukweli nimeokoka kwa hiyo ugonjwa. By the way, I fought that battle. Na since then, mimi sikuwahi sikia kama ile ugonjwa ya mama yangu inanirudia. Hiyo ugonjwa ilikuwa ya mama yangu, haikuwa yangu. Wewe pia kitu ya nani mrudishie, akae nayo.
Amen.
Wewe ubaki na vitu zako vizuri. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kwa hii church hana kitovu. Kuna mtu kwa hii church hana kitovu. Utashika hapo unasema kwa jina la Yesu. Laana zote ambazo zinaweza kuwa zilitamkwa wakati nilikuwa nazaliwa zikaingia kwangu kupitia stump, kupitia birth canal, kupitia kwa kitovu. Leo kwa jina la Yesu na kukataa. Ondoka haraka uniachilie nibaki na sehemu yangu ya Mungu. Si kila mtu hapa akona nini? Si uko na stamp? Zingine ni kubwa, zingine ni ndogo. Tuangalie. Okay. So si sahi. So every man who was born has a stump, has a birth canal ambayo alizaliwa naye. Ulikuwa unakula kupitia kwa mama yako. Mama yako kwa kulikuwa na wachawi hatari hatari. Alizaliwa kwa hiyo blood. Na hata wewe kwa sababu ulikuwa kwa hiyo blood, ni rahisi sana iwe imekushika wewe. I have a lady pastor. Alisema kwamba watoto wake wamekuwa wakipatikana na sickle cell. Na akifanya utafiti alipata ni anko yake ndiye alikuwa na sickle cell. Sasa anko ndugu ya mama yake inaingiaje kwake tena yeye? Yaani mama wewe umezaliwa tu innocent. Alafu kitu ya mtu inakushika tu. Alafu unaanza kujigamba hii ilikuwa ya anko yetu na unachukua kuwa ni kawaida. Kichwa kubwa wewe.
Eh.
Mama, we pray.